Hi guys, I hope kila mtu ako salama. Karibuni sana kwa episode ya Neema ya Monday. Tutapata Mark wako na Ian. At first anamwambia afunge macho, kuna surprise ako nayo yake. So anafunga, finally anafungua. And then Mark anamwambia, this is for you. It was given to me my granddad and now it belongs to you. Ian anafurahia. Wakiwa tu hapo ghafla bin vu tunasikia Jojo amesema dad, hi hi. Eddie si amefika. Sasa wacha waanze vurugu na Mark. Anaanza kumuuliza who are you? Anachukua hiyo watch anaigongesha chini. Yani anaonekana ako frustrated. Anamuuliza who are you? Na yeye Sharon ndio huyo anaanza kusema aki Sharon anaanza kusema mambo ndio hiyo, mambo inaanza kuchemka. Kutoka hapo tunaona Eddie sasa wameanza kuargue ile serious na Mark. Finally wanaanza kufight, Mark anaangushwa chini. Wakiwa tu hapo after ameangushwa chini, si ndio huyo ameangushwa chini. Ian anaonekana ameshtuka, yani everything is just happening so sudden. Tunaona Mark finally ameamshwa na Jaden na Paul na ako sawa. Tunasikia akiuliza Eddie, oh, this is what you wanted to come to do, right? Hivi ndivyo umeona ukuje ufanye, si ndio? Anamslap pa, anamwambia you're getting this because of coming to ruin your son's birthday. Who even does that? Eddie anaanza kumwambia listen and listen to me. If you want to be a dad, go and look after your son Joseph. Neema na yeye ako hapa, anaanza kuambia, anaanza kuongea, anaanza kusema listen, listen, please stop it. Anaanza sasa kuongea, anaanza kuambia Eddie, are you happy now? Umeruin birthday ya mtoto wako. Who does that, Eddie? And then tunaona anaambia Ian, don't worry, you'll always be my son. I'll come for you. And then anatoka hapa, anaenda anaongelesha Jojo. Jojo anamuuliza, yani dad, you've just left that sudden. Babake anamwambia yes, I need to take care of some things, na anaenda. Tunaona Baraza anaenda nje kutafuta Wilkista huko kwa compound and all that. Anaenda akiitana Wilkista, Wilkista, we hakuna mahali anaonekana. Tunaona Mark wako na Ian na Babu J na Neema. But of course ni kujaribu, anajaribu kumwongelesha, kumwambia asijali, everything has happened so sudden but everything will fall into place. Tunaona akiambia Ian amsamehe sana kwa sababu ya vile vyote imehappen na because of how alichapa babake. Ian hata hana hizo, anasema it's okay. Tunatoka hapo tunaona Tom wako na Sharon na Kate wako huku ndani. Kate anaanza kusema vile ako na stress, hajui ni nini inaendelea huko, maybe ni watu wamewakujia. Tom anamwambia hapana, that is the least you should think of it right now. Kate anamwambia I just can't help it. Tom anamwambia I will always be with you guys and I'll fight for you up to the end, usijali. Baraza amekimbia, amekimbia, amekimbia. Finally amepatana na Wilkista akibeba suitcase. Anamwambia Wilkista, at first anaonekana ni kama ana lose breath. Wilkista, listen and listen to me very well. I can't afford to lose you the second time. I can't afford to see you leave the second time. Wilkista anaanza kusema acha nikuambie Baraza, mimi niko so at peace kukuwa na wewe, but I just can't help it because of Jaden. Huyo kijana ananionyesha mambo mingi sana. Wilkista anasema nani Baraza anamwambia wewe usijali, kila kitu ita fall into place. We Jaden atakuja tu very very soon. Anamcomfort, anamhug. Tunaona Jojo wako na at first tunaona Sharon wakidakua hapo na Val. Sharon anaonyeshana akifanya signs za nini za taekwondo, wanacheka wakiwa na Val. Tunaona Jojo wako na Jaden wakiongea, wana have some sort of arguments na wana argue juu ya nani? Amani. Jojo anaanza kumwambia really Jaden, you're becoming jealous for nothing. How do you even see me? Unaniona tumeonana na mtu tu siku mbili and then nikue ati yeye atakuwa chali yangu. Unanichukuliaje honestly? Tunaona Eddie wamepatana na nani? Wamepelekana na Amani nje. Eddie anaanza kuulizwa na Amani hizo maswali za Mark. Eddie anamwambia ni ukweli, Mark 20 years ago alikuwa in an affair na huyo msichana alikuwa na yeye akapata mtoi.
Na Mark alikuja kujua hiyo story juzi juzi tu, na kuna vile he acted like he doesn't care. Amani akaonekana amekasirika. Tunatoka hapo tunaona Neema wako na Mark wameingia kwa nyumba. Na Mark anaanza kusema, I'm really not worried about everything. I'm just worried wondering nani huyo alienda kuambia Eddie kuhusu birthday party ya Ian. Jojo anatokelezea anaanza kusema, I'm the one. Mimi ndio nilienda nikasema fanya vile utafanya. Mam, umeshatuaibisha ya kutosha with this filthy kind of a person you are calling a man. Neema anamwambia Jojo, Jojo, please, you better shut it. Mark anawaondokea. Neema anabaki hapo akiambia Jojo, Jojo, let me tell you, you've disappointed me enough. Mi nasikia tu saa hii nirukwe na akili, nasikia kama naweza sema wewe sio mama mtoto wangu, I just don't know how I feel about you. Tunatoka hapo tunaona Mark ameenda kitchen kunywa maji. Then Neema anamfuata, anaenda anamlalia. Neema anaanza kumwambia, I really don't know how to thank you because you're just one of a kind. Like everything has happened so fast. And let me tell you, sidhani nitawahi pata mwanaume kama wewe, mtu mwenye ataweza kuelewa huu msichana wangu for all this time. Mark anamwambia, I would be foolish to give up on you Neema, usijali, everything will fall into place. Na yeye Mark anaanza kumwambia, don't give up on me, na mimi nisi give up on you, sawa? Okay. Na hiyo inaisha hivyo. Tunaona wamehagiana, like wamependana, everything has just happened so fast. Tunaona Sharon sasa, si alikuwa hapo kwa mlango, sasa amesikia wamenyamaza, sasa ni aingie. Anaanza kuingia, anaanza kusema, poleni, poleni, right on time. Alisema wrong timing. Aki Sharon. Neema akamwambia no, leta tu nitazieka. Sharon anaanza kusema first thing first, mchunge msituchomee nyumba kwa sababu joto iko huku. We! Mark naye anamshautia anamwambia, will you just nini ati wewe utawahi shughulika lini na maisha yako? Stop poking your nose into people's businesses. Sharon anasema sikuwa na ubaya. Tunapata Amani ako kwa bedroom or somewhere where he's sleeping. Anaanza kukumbuka zile flashbacks za birthday za jana. Vile Mark episode yenye imeea leo yani, vile Mark alikuwa anaambiwa na Neema asanti, he's so grateful to have him as a dad kwa Ian, sijui nini. Na yeye Mark vile alijibu akasema, akaambia Neema asijali, he will always be having Ian's back and all that. Hivyo sasa. Then tunaona Eddie amefanya nini? Tunaona Eddie ameanza nini? Ameanza kuelezea Amani kuhusu hiyo story ya Mark. So ni nini? Ni flashback tu nani alikuwa ana go through. Tunatoka hapo tunaona nani anaitwa? Tunaona Jaden amefika kwa hao na amepata ile leta ya mamake. Anasoma and then all of a sudden tunaona anaanza kutoka, wanapatana na babake kwa mlango, anaanza kumuuliza, Guy, father, mzae, ni nini shida? Kwani madhe alishaenda wapi? Nani anafurahia, Baraza anafurahia kwa sababu anaona ni kama Jaden ameanza kupata his senses or something. Then anaonyeshwa suitcase ndio hii. So Jaden sasa tena amechange mood. Yani haeleweki, but inaonekana amefurahia kuonana na nani? Inaonekana amefurahia kuonana na Jaden. Asiji kuonana na inaonekana amefurahia kuona mamake. Then tunaona Sharon anaanza kusema, kuongea hapo akiwa na Duncan, anaanza kusema, mi hushangaa Neema ni msichana wa aina gani? Yaani kila mwanaume anamtaka, we hata huwezi muelewa. Duncan anaanza kumuuliza, haya Sharon, hujaiacha kujikompea na Neema? Sharon anamwambia, hebu wewe ninyamazie, usinikumbushe kwanza una kazi, ulifutwa kazi na siku 2. Nilikuambia ujitume, otherwise, hey, nilikuambia Richard ni lawyer, utaona vile hujawahi ona. Baraza na yeye ako pale, anaanza kuelezea Jaden kila kitu, kumwambia at this point I think Wilkista has suffered ya kutosha. Anamwambia mimi at this point sijui tuseme nini ama tufanye nini, wewe just do what you want, but ukae ukiconsider Wilkista aliacha watoto wake. Jaden anaanza kusema hao watoto ni watoto tu kama mimi na ni watu wazima.
The following day inafika, tunaona breakfast ishasetiwa. Then Mark anaanza kufeed Ian. Si mmesahau Ian, mnakumbuka Ian ako na fracture or something ya shingo. Tunaona Jojo amekuja na address Mark ati I told you we mzee, nisikuwe na kuona ukiact kama dad kwa maisha ya Ian. Neema anamwambia babake ako wapi hapa? Just do what you want and after all unaweza chukua hiyo role pia wewe ukuwe baba. Mfeed. Jojo anaenda hapo anaanza kuambia Ian kunya kunya wa, anaanza kumshautia. Ian anamwambia ebu mimi Jojo please niwache mimi at this point, kwa nini una disrespecting Uncle Mark? Surely Jojo, umesahau vile Uncle Mark amekuwa mzuri kwetu? Ni mara ngapi Uncle Mark mwenyewe amekusave? Jojo ananyamaza tu. Na yeye Mark anabaki hapo akiambia Ian, wewe usijali, achana tu na yeye, haezi ona hii yote. Yeye chenye tu anaonanga ni ubaya wangu, but a day is coming, wewe usijali. Tunaona Wilkista ameserve breakfast pia kwake ama ni kwao, amesavia Baraza. Then Jaden anatokelezea, so pia yeye anasaviwa. Ana smile na pia yeye nani ana smile. Baraza ana smile na pia Wilkista ana smile. Of course ni juu ya hiyo reaction ya Jaden, I mean. Tunaona Mark after wameanza kuargue na Jojo, huu umeondokea, so aliondoka akaenda nje, amechill tu hapo, akasikia gate imebishwa. Kufika akapata msichana ako na leta, akamuuliza Kate yuko huku? Kate yuko? Hata hakuuliza kaa yuko huku. Kate yuko? Mark anaanza kusema Kate, Kate yupi? Hapana, hayuko huku. Anamwambia akikuja we mpatie. Mark anamuuliza na wewe unamjuaje Kate? Huyu dem anamwambia we usijali, mwambie tu ni Agnes ameleta hiyo barua. Na hivyo ndivyo episode iliisha, watu wangu. Please msubscribe guys, nawaomba, asanteni sana na good night peeps. Tutaonana sasa Monday jioni guys.